Baraza la Mitume na Manabii ambalo lina taasisi na madhehebu zaidi ya 200 nchini wamekubaliana na waumini wao kuliombea taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ili amani iendelee, na wamemwalika mwinjilisti Ezekiel Odero kutoka nchini Kenya ili kuungana nao kwenye maombi hayo. Maombi hayo yanatarajiwa kufanyika Mei 22 hadi 26 mwaka huu kwenye viwanja vya magereza vilivyopo Kisongo jijini Arusha, ambapo mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda anatarajiwa kufungua maombi hayo.
Nimesimama hapa, naitwa Nabii Joshua Alam Montiara, Rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania. Tunao mambo mawili yako mbele yetu na tarehe 22 hadi tarehe 26 tutayafanya. La kwanza, Baraza la Mitume na Manabii nchini Tanzania tunayo maono ya kuombea nchi yetu ya Tanzania, kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Na sisi ni baraza kubwa kwa sababu tunazo taasisi za madhehebu zaidi ya 200 mpaka sasa, nadhani kwenye namba tuko 200, madhehebu 227 ambao tumekubaliana kwa pamoja na waumini wetu kwa mamilioni kwamba nchi ya Tanzania ni nchi ya amani na ni lazima tumshukuru Mungu kwa amani hiyo kwa njia ya kuomba ili amani iendelee kuwepo nchini kwetu. Kwa sababu hiyo tumemwalika ndugu yetu mwinjilisti Ezekiel Odero ili aje aungane na sisi kwa ajili ya kuombea nchi yetu na viongozi wa nchi yetu. Kwa bahati nzuri, Mungu amempa Pastor Ezekiel nguvu kubwa ya kiroho. Ana uwezo wa kufanya kazi kubwa ya Mungu pamoja na karama za uponyaji na miujiza. Hata hivyo, amekuwa faraja kubwa sana kwa mamilioni ya watu wa Afrika Mashariki. Kwetu tunaona ni bahati yeye kukubali kuungana na sisi katika kuombea nchi yetu na kufanya kazi ya Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi ni wana maombi. Tunachochea, kazi yetu ni kuchochea yale mambo mema yanayoanzishwa na taifa au hoja za wananchi. Lakini sasa tayari kwenye nchi yetu chini ya uongozi wa mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan ameshatoa zile R4. Mojawapo ni jambo la mahusiano. Na michakato imeshaanza na imechukua muda mrefu. Kazi yetu ni kuchochea ile ndoto yake ya mahusiano ya kitaifa, maelewano na mazungumzo yaweze kuwa na mafanikio makubwa. Wote tukiwa wasemaji, hata kuwepo anayeombea mazungumzo. Kwa sisi wito wetu ni huo, kuomba ili kila kilicho chema, madai ya wananchi, madai ya serikali, ndoto za taifa ziweze kufanikiwa. Ndio lengo letu na hatutahama kwenye hilo eneo kwa sababu eneo hilo lina watu wachache ambao ndio sisi. Jana nimekuja hapa Arusha. Kwa bahati nzuri tumeonana na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Makonda. Ametuunga mkono katika jitihada hizi za kuombea nchi yetu. Na nitumie nafasi hii kutangaza rasmi kwamba ndiye atakayekuwa mgeni rasmi wa kutufungulia mkutano huo mkubwa utakaohudhuriwa na watu kutoka nchi nzima ya Tanzania. Naomba niwatangazie mitume na manabii kote nchini Tanzania kwamba jukumu letu la kuombea nchi yetu linahitaji upendo na uzalendo mkubwa. Kwa kila mmoja ajitume na ahakikishe kwamba tarehe 22 wote tunakutana Arusha kwa umoja wetu. Tusaidie jamii yetu kiroho na kimwili, lakini tutimize wajibu wa kuombea nchi na viongozi kama maandiko matakatifu yanavyotuagiza.
Ni heshima yangu kwamba leo napoongea maneno haya ya baraka, yuko baba yetu mlezi wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania, Mheshimiwa Dunstan Haule Maboya, ambaye amejitoa, alikuwa Dar es Salaam, lakini tulipomuomba aweze kuja hapa kulitangazia taifa kwamba kuna kitu kisicho cha kawaida kitafanyika Arusha, amekubali kuja. Naomba nimpe nafasi atoe salamu zake na tamko kwa niaba ya mitume na manabii nchi nzima na kanisa la Tanzania kwamba Arusha kuna jambo linakwenda kufanyika la kuombea nchi yetu. Lakini pia tutakuwa na mgeni huyu mkubwa ambaye Mungu amempa heshima, atakuwa pamoja na sisi kwenye jukumu hili. Karibu sana baba, Mungu akubariki.
Asante sana Mheshimiwa Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mitume nchini Tanzania BAKTI kwa kazi kubwa ambayo inafanyika katika nchi yetu.
Amen.
Mungu awabariki sana. Na tunaelewa fika kwamba nchi yetu tunakwenda mwakani tutakuwa na uchaguzi mkuu wa taifa, uchaguzi mkuu wa taifa zima, na mwaka huu mwishoni tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunamwomba Mungu ya kwamba chaguzi zote ziende kwa amani, kwa utulivu. Amen.
Amen.
Na ndio sababu tumechukua uzito mkubwa wa kufanya maombi. Maombi hayo tuyafanya kwa Tanzania nzima, kwa Tanzania nzima ambayo tunaendelea kufanya.
Yes.
Na ninashukuru Mungu BAKTI imeweza kumwalika kwa mara nyingine tena mtumishi wa Mungu Ezekiel kuja mahali hapa. Tumekuwa naye Ezekiel Morogoro, tumekuwa naye Dar es Salaam, na rais tumekuwa naye Hanang, na sasa hii ni baraka kwa ajili ya jiji la Arusha. Ningependa kuwaambia wakazi wote wa jiji la Arusha na mikoa jirani, Manyara pamoja na Kilimanjaro, wasikose kuhudhuria baraka hii ya mkutano huu ambao unaanza tarehe 22 mpaka 26 mwezi huu katika vile viwanja vya Kisongo. Kuna baraka nyingi na vile vile tutakuwa na wakati mzuri wa kuweza kuliweka taifa mbele za Bwana.
Amen.
Mimi ningelipenda watumishi wote walioitwa katika huduma tano, hususan mababa askofu, kuweza kuunga mkutano huu mkono, hasa kwa ajili ya kuliombea taifa letu la Tanzania. Umri wangu wa utumishi ambao nimetumika zaidi ya miaka 45 kwenye utumishi, na nimefanya kazi sana nchini Kenya na wananitambua. Mtumishi huyu Ezekiel, Mungu anamtumia sana katika uinjilisti, na ndio maana naita mwinjilisti Ezekiel. Na Mungu amempa neema kubwa sana kwenye upande wa uponyaji, na ninaamini ya kwamba atakapofika hapa watu wengi sana watafunguliwa na kuponywa. Ni bahati kubwa ambayo imetokea hivyo, na sio maana ya kwamba unaweza ukaniuliza swali, je, Tanzania hakuna watumishi? Wapo, but we need to share the glory, share the glory. Kipya kinyeme. Tunapozungumzia kuliombea taifa, maombi uweze ukachanganya na hisia au na hulka za watu binafsi. Mfano, tunaye Nabii Yeremia, yeye alikuwa ni mwombaji tu, hajawahi kwenda mahala pengine pote zaidi ya kulilia taifa la Israeli, na kuna watu ambao wanalilia taifa la Tanzania. Ila mimi ninachojua kwamba kila mtu anapewa burden, anapewa mzigo kwa jambo la aina fulani. Maombi yana cover everything. Na tunapoomba maombi ni kwamba maombi yanasaidia kwanza kuleta afya katika jamii, kuleta mvua iliyo bora yenye utulivu, kwa sababu mvua ikiwa bora yenye utulivu kuna kitu chake, na vile vile inawasaidia vile vile hata watawala kuwa na hekima na busara, wasije wakadanganywa, wasije wakadanganywa. Mfano, nakumbuka Mfalme Agripa alikuwa na mganga wake kienyeji anamdanganya vibaya sana, lakini Paulo alimkazia macho akamblind yule mtu, kwa nini unamdanganya huyu? Kwa hiyo maombi ni kitu ambacho kinachojitegemea, na kuchukua dhana kusema kwamba watu wanapoliombea taifa ni uchawa, basi huyo mtu atakuwa ameshindwa kupata tusi La kuzungumza, atakuwa amefanya kosa sana. Hatuwezi kuacha maombi kwa ajili ya jambo hilo. Yeremia alikuwa ni mwombaji na aliomba. Ukiangalia huduma ya Yeremia ni tofauti na Daudi, huduma ya Daudi ni tofauti na Eliya, kila mmoja vyake. Sisi katika mpango huu wa kuliweka taifa lazima tutaliombea no matter what. Na ndio maana vile vile tunaomba vile vile kwa ajili ya amani Mashariki ya Kati, kati ya Palestina pamoja na nani na Israel. Mungu ashushe busara zake, ambapo Umoja wa Mataifa umeshindwa mpaka dakika hii. Pale inatakiwa tu Mungu tu ashushe busara zake kuweko na utulivu. Umoja wa Mataifa umekaa lakini umeshindwa kuamua swala la Israel. Umeshindwa na watu bado wanaendelea kufa wasio na hatia. Lakini kupitia maombi yetu Mungu ataleta subra, wale wakorofi wote watanyanyua mikono na baadaye amani itashuka. Kwa hiyo maombi ni kitu kinachojitegemea na siasa ni kitu kingine, lakini tunazungumzia maombi. Na kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi, lazima tufanye maombi kwa ajili ya taifa letu, ila kila kitu kiende kwa amani.
Mimi naitwa Nabii Utukufu kwa Bwana, mwana wa kiroho Pastor Ezekiel kutoka New Life Prayer Center and Church Mombasa nchini Kenya, ambayo makao makuu ya huduma hiyo ndipo yalipo. Nina furaha sana siku ya leo kuwajulisha tena na kuwakaribisha wananchi wote wa Tanzania kwa ujumla juu ya mkutano mkubwa wa kihistoria ambao utafanyika hapa jijini Arusha kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 26 mwezi huu wa 5. Mwaka huu tumepata neema nyingi kwa sababu mtumishi wa Mungu babangu Pastor Ezekiel amekanyaga, itakuwa ni mara ya tatu sasa tangu mwaka umeanza na tuko mwezi wa 5. Mwezi wa kwanza tarehe 1 tulikuwa kwenye tukio kubwa sana la kihistoria kule Hanang ambako wenzetu walipatwa na mafuriko yale ambayo yaliweza kusomba watu kijiji kizima kutokana na mmomonyoko wa ule mlima. Lakini pia baada ya kutoa misaada ile ambayo ilikuwa ni zaidi ya milioni 158 kwa sababu ya chenchi ilivyokuwa, tumepata neema tena kwamba Dar es Salaam mwezi wa 3 tulikuwa pale kwenye viwanja vya Biafra Kinondoni Dar es Salaam. Na mbali tu na mkutano wa Injili, kuna vitu vingi ambavyo haviwezi sahaulika kamwe vilivyofanyika. Ni pamoja na kurejesha uwanja wenyewe wa Biafra pale ambao ulipotea kwa zaidi ya miaka mingi sana, uwanja wa michezo wa Biafra pale. Tuliweza kurejesha ule uwanja, na sasa japokuwa mkutano uliisha, lakini pia wananchi wa Dar es Salaam Kinondoni Biafra walipata manufaa makubwa sana kwa ujio wa mkutano ule wa Injili ambao uliweza kurejesha ule uwanja wa Biafra na sasa unatumika kwa ajili ya michezo na mambo mengine ambayo Chama cha Mapinduzi ilipangilia kutokana na jinsi ilivyoona vyema. Sasa baada ya Dar es Salaam mwezi wa 3 kufanya mkutano huo wa kihistoria kabisa ambao Mungu alitupa neema huko, sasa ni zamu ya Arusha. Na Arusha kwa sababu tunaamini kwamba ni moja ya mji ambao una mwamko mkubwa wa Injili, tuliona kwamba uwanja wa Sheikh Amri Abeid hautaweza kututosha. Kwa hiyo tumepeleka mkutano huu ufanyike kwenye viwanja vya magereza Kisongo tarehe 22 mpaka tarehe 26. Itakuwa ni siku 5. Na huu mkutano huu sasa unakuwa na neema kubwa kwa sababu juzi tu tumetoka kufanya mkutano mkubwa ambao ulikuwa na zaidi ya watu 500,000 nchini Kenya pale Kitale. Nakumbuka gavana wa pale alisema kwamba tangu azaliwe hajawahi kuona umati wa watu kama ule ambao aliuona pale Kitale. Eka zaidi ya 80 zilijaa na watu wakabidi waingie kwenye mashamba ya watu wengine ambayo hata hayakuwa kwenye plani, pengine kama mkutano unaweza ukaenea mpaka kwenye mashamba ya watu wengine ambao hatukuwaomba kibali ili hao watu waweze kusimama hapa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kushukuru Mungu kama taifa na kama nchi, kwa sababu kwa namna nyingine au kwa mara nyingine tena Mungu anamleta mtumishi wake kwenye nchi. Mara nyingi watu wengi hufikiri kama ukihitaji tu msaada kuna namna utamuona tu Mungu kama Mungu akutokee kama mwili. Hapana, Mungu humtuma mtu, na anapomtuma yule mtu anakuwa ameweka jawabu la maisha ya watu wengi sana ndani ya yule mtu. Kuna watu kupitia mkutano huu watapona kama walivyopona sehemu zinginezo nyingi. Kuna watu kupitia mkutano huu maisha yao yatabadilika na yatakuwa tofauti kabisa na ilivyokuwa. Kwa hiyo kipekee sana nikaribishe taifa langu la Tanzania, nchi yangu nikaribishe kwamba mkutano huu wa kihistoria utafanyika Arusha, viwanja vya magereza Kisongo. Kwa miaka mingi watu wamefahamu Injili kama kitu tu cha watu kuhubiri maandiko na kuondoka, lakini Injili ya Yesu Kristo inagusa maisha ya watu hata kimwili kabisa, na ndio maana Yesu hakuacha wale watu warudi na njaa, akasema wapeni chakula watu waweze kula, maana yake alijali afya zao.